Salamullahi ala alikhwa. Na tukiwa katika mwendelezo wa masomo yetu ya namna ya kujifunza kuzungumza lugha fasaha ya Kiarabu, somo la leo tutatoa tafsiri ya maneno yetu ya somo lililopita ambayo ni haya hapa ubaoni. Kwa hiyo kama ndio mara yako ya kwanza, basi subscribe na share nasi, comment ili tujue wapi tunapoelekea. Usichoke kutufuatilia, usisite kutufuatilia kwa sababu bado hatujaanza misingi ya kujifunza. Ndio kwanza tumetoa utangulizi wa kuzijua na kuzifahamu hizi herufi za lugha ya Kiarabu na namna ya uandishi. Hivyo basi nikuombe subscribe na ualike jirani yako ili aweze kupata faida upatayo wewe. Haya ni maneno yetu ya somo lililopita, tukianza katika neno letu la kwanza la kitabu. Kitabu ina maana ya kwamba kitabu. Kitabu kwa Kiswahili ni kitabu kilichoandikwa. Kitabu kwa maana ya kwamba ni kitabu. Tukija katika neno letu la pili la herufi ya lam, libasun. Libasun kwa maana ya kwamba vazi. Libasun kwa maana ya kwamba ni vazi. Na tukija katika neno letu la tatu ambalo ni neno la mim, misbahun. Misbahun. Misbahun ina maana ya neno taa. Misbahun kwa maana ya kwamba ni taa. Na tukija katika neno letu la nne ambalo ni neno la nun, linasomeka nahrun. Nahrun hili lina maana ya kwamba mto. Nahrun kwa maana ya kwamba mto, lakini tuelewe kwamba mto huu ina maana ya mto wa maji, sio mto wa usingizi au mto tunaotumia kwa ajili ya kujipumzisha au kwa ajili ya kulalia. Huu ni mto wa unaotiririsha maji. Na tukija katika neno letu la wau ambalo linasomeka warakun, hili lina maana ya karatasi. Karatasi. Warakun kwa maana ya kwamba ni karatasi. Tukija katika neno letu la hau ambalo ni hirun. Hirun ina maana ya kwamba paka. Paka. Paka hii ni paka ya mnyama. Hii ina maana ya paka mnyama, sio paka kitendo cha kupaka. Hapana, hii ni paka ya mnyama. Mnyama paka anatambulika kwa jina la hirun. Na tukija katika herufi yetu ya mwisho, herufi ya ya inakuja kwa tafsiri ya neno kikavu. Yabisun kwa maana ya kitu kilicho kikavu ambacho hakina unyevunyevu, kitu kilichokauka, kikavu, kilichokuwa kikavu, ndio inatumika kwa sifa ya yabisun, kitu kilicho kikavu, kikavu zaidi, ndio kinachukua nafasi ya tafsiri ya neno kikavu. Kwa hiyo nimejaribu kutoa tafsiri kwa haraka haraka kwa sababu kabla ya hapo tumejaribu kutoa tafsiri katika maneno ya masomo yaliyopita, na tumejaribu pia kuelezea namna ya uandishi katika lugha ya Kiarabu. Mpaka hapa nafikiri tumeelewana na tumekuwa sambamba, tumekuwa pamoja katika namna ya uandishi na katika namna ya usomaji. Nafikiri kuanzia sasa hivi chochote kitakachoandikwa nafikiri itakuwa ni rahisi wewe ukisoma. Na kwa wale ndugu zangu wa dini ya Kiislamu nafikiri wamepata mwangaza sasa ambao hawajawahi kupita katika madaris au katika madrasa ya aina yoyote kujifunza namna ya uandishi au namna ya kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala cha Qur'an. Nafikiri mpaka hapa itakuwa umepata mwangaza wa kusoma Qur'an au itakuwa umepata mwangaza Yoyote, maandishi yoyote ya lugha ya Kiarabu. Ahsantum.